Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa kiasi cha shilingi bilioni 5.7 kwa ajili ya ujenzi wa shule mbili mkoani Mara, ambazo ni shule ya sekondari ya wasichana Mara pamoja na shule ya Amali Butiama inayofahamika kama Butiama Technical Secondary School. Fedha hizo zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa shule hizo mbili ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa kuboresha ubora wa elimu ya sekondari SEQUIP mkoani Mara kwa ajili ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025 kuhusu kuongeza uandikishaji wa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, pia kidato cha tano na sita. Kati ya fedha hizo, jumla ya shilingi bilioni 4.1 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika shule ya sekondari Mara ya wasichana iliyojengwa katika kijiji cha Bulamba, kata ya Butimba, wilayani Bunda. Katika shule ya sekondari ya Mara ya wasichana, serikali imekamilisha miundombinu mbalimbali ikiwemo jengo lenye vyumba vya madarasa mawili, majengo matatu yenye vyumba vya madarasa mawili na ofisi moja, madarasa mawili na vyoo, maabara ya fizikia na chumba cha jiografia, maabara ya kemia na biolojia, jengo la utawala, vyoo vya wanafunzi matundu 16, chumba cha jenereta, bwalo, nyumba ya mwalimu yenye vyumba vitatu, nyumba ya mwalimu 2 in 1, mabweni 8, jengo la wagonjwa pamoja na ujenzi wa uzio. Katika hatua nyingine, serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Amali Butiama, Butiama Technical Secondary School yenye jumla ya majengo 18. Fedha hizo zinaendelea kutumika kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa bila ofisi, vyumba vinne vya madarasa na ofisi, jengo la utawala na store ya site, maabara mbili, kemia na biolojia, nyumba moja ya mwalimu msingo, maktaba moja, chumba cha tehama kimoja, mabweni manne, bwalo na jiko, vyoo matundu 8, karakana ya mechanics and metal fabrications, karakana ya ufundi uasi pamoja na tanki la maji.
Na kubonyeza alama ya kengele. Asante.